Yo, usibanduke hapa hapa channel yetu pendwa ya Save Talent Austin Yule King Devil my Voice Master. Mavipi leo tumoja na story ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii ambazo zinafanya vizuri sana, Hamisa Mobetto kuonekana na Rick Ross. Vipi, Rick Ross ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika Spotify hata mitandao kwa ujumla pia, msanii wa rap nchini Dubai anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Je, tuzungumzie hii video ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii hata Twitter hata TikTok pia, Hamisa Mobetto kuonekana na Rick Ross kula bata, kula mabusu kibao, na Rick Ross haonekana na comment sana kwa picha za Hamisa Mobetto za love love. Ni hebu tuzungumzie makampuni mengi sana yatawekeza kwa Hamisa Mobetto au itakuwaje? Pia leo tumeamua kutafuta meneja wake wa Hamisa Mobetto tuzungumzie vizuri inakuwaje kuwaje, kwa sababu watu elewe Tanzania ambapo tunafanya vizuri katika mitandao ya kijamii hata muziki yetu, kwa sababu gani anafanya hivi Hamisa Mobetto pia na kutafuta fan base mbalimbali, au wazungumziaje pia na makampuni mbalimbali atakayowekeza kwa Hamisa Mobetto. Yeah, hebu tuambie mwanangu meneja wake hapo.
Yeah, mwaka huu tulikuwa tuna lengo kubwa sana la ku expand brand ya Hamisa nje ya nchi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia strategy nyingi sana, lakini tukiwa tumeanza kufanya kazi na Belaire, Rick Ross kiujumla, tumefanikiwa kwa 80% kwa sababu tumepata mashabiki wengi sana USA, Europe pamoja na UAE. Hata hizi habari za juzi zilikuwa zinatokea za Dubai, mitandao yake yote ilikuwa iko shut down, yani kulikuwa kuna traffic kubwa sana ya mashabiki wakiwa wanamfuatilia, tena wengi walikuwa nje. Yeah, tukiangalia TikTok, Snapchat, Instagram zote zilikuwa zimestack mpaka kuna kipindi ilikuwa inabidi ya pause kidogo. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna bookings nyingi sana na endorsement kutoka kwenye mataifa mbalimbali, wanaangalia kwa jicho lingine sasa hivi. Na ukiacha hivyo, pia value yake imekuwa kubwa. Hata kuna watu ambao walikuwa wanaleta bookings au wanataka kuleta endorsement kwa miezi mitatu iliyopita, kama basi walichelewa, yani kwa sasa hivi brand ya Hamisa imekuwa mara mbili zaidi ya price ambayo walikuwa tuna negotiate mwanzoni. Kwa hiyo yesterday price no today price no more. Kwa hivyo kikweli imetusaidia kwenye engo tofauti tofauti, hata kwenye serikali pia tumejitahidi sana. Wakati alikuwa huku nje alikuwa anafanya kila kinachowezekana kuwakilisha taifa. Sasa hivi Ross anataka kuja kuwekeza Tanzania, hata Brad Berish na yule ni CEO wa Belaire ana pia ana wish kuja Tanzania kwa sababu ya Hamisa, na tumeshafanya communication mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu katika hii fursa ambayo tuna expand brand ya Hamisa nje, lakini vile vile tunahakikisha basi tunatumia fursa kutangaza vitu vyetu vya ndani kwenye wale watu ambao wanaweza kuwekeza waweze kuwekeza. Tunahadisia opportunity ambazo zinapatikana Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu kwa 80% brand ya Hamisa imekuwa kubwa kwenye value, kwa mashabiki kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata kazi zetu zitazotoka hivi karibuni zitafika mbali zaidi. Na pia ukiacha hivyo pia kuna mambo ya endorsement, yani kama kuna mtu alikuwa amechelewa hapo nyuma kubook au kuleta kazi ya endorsement yote, basi hivi bei itakuwa mara mbili ya mwanzo.